Sawa. Mtazamaji wa Global TV, leo hii tuko na pikipiki ambayo ubunifu wake umetufanya tumsimamishe anaendesha na tumuulize, je, wazo la kuifanya pikipiki hii kutoka katika uhalisia wake wa utumiaji wa mafuta kwa maana ya kuwa na tenki la mafuta na kuwa na bobo sasa hili au chupa ya maji safi yenye ujazo wa lita 1.5 aliupata wapi na ni kwa nini amekuwa akiweka hivi na nini na nini, yote atatuambia. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Goodluck Mwaipungu. Ni mkazi wa Songambele. Na pia mimi ni bodaboda na ni mkulima. Niliamua kubuni hivi kuweka bobo baada ya kuona nikiacha mafuta kwenye tenki huwa yanalika mafuta kwa wingi, na huwa nikitumia hiki kibobo mafuta yanakwenda kidogo. Kwa sasa hivi nina uwezo wa kwenda kilomita 26 kwa kilomita 52 kwa lita 1.5.
Na huo utafiti ulianza kuufanyaje? Yaani hadi ukaamua sasa ubadilishe kwamba ulianza na kutumia ikiwa na tenki kwa lita hizo haukufika, ukaweka hivi ukafika, au ilikuwaje?
Nilipokuwa na tenki nilikuwa huwa natumia lita 1 mpaka mjini ambazo ni kilomita 26. Na nikatoa tenki baada ya kuweka kibobo nikaenda kilomita 52 nikaona mafuta ya nini hayaliki. Nikajaribu kubuni ni kwa nini mafuta kwenye tenki yanalika na ni kwa nini kwenye kibobo hayaliki. Nikaja kugundua kwamba kwenye tenki huwa kuna hewa ambayo inatoka na kwenye kibobo hewa haitoki. Kwa mafuta yanaisha kiuhalali.
Na kwa wataalamu sasa wanahusika na mafuta, unapoenda sheli unawekaje? Hawakukatalii?
Huwa naenda na dumu la kawaida, dumu kubwa lenye mdomo mkubwa. Nanunua mafuta yangu kama ni lita 5, basi naweka lita yangu 1.5, akiba naifunga kwenye pikipiki yangu, basi narudi zangu nyumbani.
Na katika mtikisiko wa pikipiki unapotembea, unawezaje au umewezaje kuhimili lisianguke, lakini pia mafuta yasiguse engine kwa sababu ni hatari, inaweza ikawaka?
Kama unavyoona jinsi nilivyoweka waya, huu waya unashika hapa nyuma na huu unashika hapa mbele. Kwa hiyo hiki kibobo kinakuwa hakina uwezo wa kutikisika. Na pia nimeweka tundu langu ni dogo kabisa, na nimetafuta pipe ambazo ni original, ambazo zile ni laini, ambazo ukichomeka kwa ndani inakuja inatanuka, kwa inafiti kabisa kwenye tundu na inakuwa inapitisha mafuta vizuri kabisa. Kwa hiyo mafuta yanakuwa hayavuji kabisa kwenye injini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unachukua tahadhari zote za kutokufanya haya mafuta yaguse kwenye injini?
Sawa kabisa.
Na yalishawahi kumwagikia labda na ya kuleta madhara?
Yalishawahi kumwagika na ya kuleta madhara.
Unahisi kwa nini wakati tunaambiwa petroli huwa inalipuka?
Petroli ya sasa hivi ni feki tofauti na ya mwanzo. Yaani petroli ya sasa hivi ni feki kabisa. Petroli ya sasa hivi unaweza ukakaa karibu na moto na bado isidake moto.
Hilo ndio swali ambalo nataka nikuulize. Unapopita kwenye moto na hili ni kopo la plastiki, huwa unachukua tahadhari gani ili usilete maafa?
Kikubwa tu ni kwamba mimi mwenyewe nachukua tahadhari kwamba najua kabisa kwamba hii ni hatari, kwa hiyo siwezi kuisogeza pikipiki karibu na moto.
Kwa hiyo petroli sio imekuwa hatari tena kuna wakati.
Kuna wakati sawa tunajua ni hatari, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vingine inatakiwa tujiepushe wenyewe kwamba hii nisije nikalipuka.
Umeshawahi kukamatwa mara ngapi na traffic kwa kuona umeweka pikipiki katika mfumo huu?
Trafiki mwenyewe anapoiona kwanza anaiogopa pikipiki. Anajua hata akikamata anaenda nayo wapi pikipiki. Kwa hiyo
Hawajawahi kukuambia kwamba ni hatari kwa afya na usalama wako?
Yani isitoshe mimi huwa sitaki kabisa urafiki na matrafiki. Kwa hiyo siwezi kuwasogelea kabisa nikijua kabisa pikipiki yangu huwa ina shida.
Ina shida hii.
Kwa hiyo siwezi kukaa karibu nao kabisa.
Umeshawashawishi watu wangapi kuwa na pikipiki au kuzigeuza pikipiki kuwa hivi?
Ni wengi, ni wengi mpaka sasa hivi tupo kama watano.
Na wote ni wewe ndio umewashawishi?
Mimi ndo nimewashawishi ili watumie tenki kama hili.
Okay. Lakini katika ubunifu huu sasa umewahi kufikiria namna ya kuboresha sasa kutoka kwenye plastiki na kutengeneza tenki ambalo labda ni la bati ambalo utalitumia kwa uhuru zaidi?
Sasa hivi ndo nimeanza kuongea na mafundi ili niweze kutengeneza tenki ambalo litakuwa ni dogo. Nimeweza kwenda Sido hapo mjini Arusha. Nijaribu kuongea na mafundi, walisema wanaweza kutengeneza tenki la namna hii likawa dogo namna hii. Kwa sasa hivi ndo nataka nilifuatilie hilo tenki. Nadhani Wiki ijayo nitakuwa na tenki jipya kabisa. Sitatumia tena la kibobo, nitatumia la chuma.
Si ndio?
Lakini itakuwa na udogo kama huu.
Okay. Labda kingine ambacho tukifahamu ambacho umewahi kukifanya katika maisha yako ambacho ni cha ubunifu ambacho watu wamekuwa wakishangaa wakijiuliza ni kipi tofauti na hii?
Zaidi zaidi ni hiki.
Ni hiki tu, hichi ndio cha kwanza.
Ndio nimeanza na hiki, ndio cha kwanza.
Basi tunatarajia wakati mwingine uendelee zaidi.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, si tumshukuru na tumpongeze kwa ubunifu wake kwa sababu bado haujaleta madhara. Ukileta madhara tutasema kwa nini ulifanya hivyo. Lakini kwa sasa kwa sababu hamna lolote na ametafuta wataalamu kutoka SIDO ku yaboresha mawazo yake kwenda kwenye uhalisia, tunampongeza kwa kuwa sehemu ya kuwa solution ya kupunguza au kubana matumizi ya mafuta. Na unapobana matumizi ya mafuta, tafsiri yake ni kipato cha mwananchi mmoja mmoja hapo kinaendelea kutumika vizuri sana. Mimi naitwa Korumba_Lebabas kwenye Instagram, Korumba_Lebabas kwenye Instagram. Kama una habari yoyote ambayo unahisi Watanzania wanahitaji kuifahamu, nitafute huko, ni follow na uniambie ni wapi ambapo unahitaji habari hiyo itoke na iende kwa Watanzania. Comment kistaarabu, like, share. Kwa heri.
Global TV Online inakutakia heri ya mwaka mpya, mwaka 2021.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.